Tumeazimia kesho tarehe 10 na ngapi? 19, saa 2 asubuhi, watu wa Mwanza wote, wanachama na wasio wanachama, wanaokerwa na kuuawa na kupotezwa watu wetu, twendeni kwa mkuu wa mkoa asubuhi na mapema kweupe. Tusichukue silaha yoyote, twendeni. Kama unabeba Qur'ani beba, kama unabeba Biblia beba, twendeni tuvae mashati meupe, twendeni tukaongee na mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa Mwanza, atuambie kijana wetu Amani Manengelo yuko wapi. Yes, ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama, sanalipwa kodi, sanaishi kwa sababu ya sisi. Tunataka atuambie kesho mwenyekiti wa ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa mkoa atuambie watu wetu, mtu wetu yuko wapi. Kwa wale ambao wamepotelewa na ndugu zao, tunaanzisha operation maalum ya kuwatambua wote. Kwa watu wanauawa tu kama kuku, yaani mtu anauawa tu na huyu amekufa, huyu amekufa tu kienyeji tu. Tuunganisheni nguvu, njoni tuunganishe pamoja nguvu, twende kwa mkuu wa mkoa. Na huu moto kama wanafikiri ni wa mzaa, watajua kesho. Waandae magereza, waandae polisi loka, wajenge za kutosha, maana hatutatosha kukaa wote kule. Magereza pale waandae chakula cha kutosha, watupeleke mle. Na tukitoka wakikamata mmoja, msirudi nyuma, wengine endeleeni kukaa kupigania haki za watu. Wakinikamata mimi, wakinikamata basi mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mwanza, wakinikamata katibu, wakinikamata mama hapa, wengine msonge mbele. Kazi tunayoifanya sio jinai. Kazi tunayoifanya ni ya kudai maisha ya watu wetu, uhuru wa watu wetu. Na sisi tunajitengenezea mazingira ambayo kesho tusije tukajikuta tumekamatwa na kupotezwa. Peoples, saa 2 kesho asubuhi, watu wetu wote, baraza la vijana, Gen Z, nyie mna future. Na Gen Z sio dhambi. Hawa washamba polisi wanafikiri ni dhambi kuwa kuitwa Gen Z. Ni generation hii. Mimi ni generation inayotoka kwenye Gen Z inaenda kwenye X nadhani ama Y. Nyie ni generation. Hata Samia naye ni generation yake, anayo ya kwake na yeye. Gen Z ni generation Z. Kwa Gen Z, onesheni kazi yenu. Nyie mna future zaidi kuliko wengine. Kuna muda mrefu wa kulifaidi taifa hili na kuumizwa na taifa hili. Kwa watu vijana, wanawake, wa baba, viongozi wa chama, tupimane kwenye hili. Tupimane kwenye hili. Anayeshindwa atupishe, tuweke watu wengine. Hata kama tutakuwa 20 kesho, tutakwenda kwa mkuu wa mkoa. Tukiwa 30 tutakwenda, tukiwa 200 tutakwenda, tukiwa 100,000 tutakwenda. Waandae tu magari ya kutubeba, waandae kama wana risasi wajiandae sawa sawa, wanatupiga. Tunakwenda kwa nia njema tu. Tunataka tujue mtu wetu Amani Manengelo yuko wapi, na wengine wote ambao wameuawa na wengine wote ambao wamepotea katika mazingira ya ajabu. Peoples, asanteni sana, Mungu awabariki sana.